Falsafa ya maombi iko hivi. Akiletwa mgonjwa hapa kati yetu, alafu hitaji lake kubwa ni kwamba apone. Yesu alichokuwa anakifanya ni hiki. Kwa sababu alikuwa na uwezo wa kusoma fikra zetu na mawazo yetu, alichokuwa anakifanya ni hiki. Yaani akiletwa mgonjwa ili ya kwamba tuombe apone, katika umati mkubwa kama huu, ikatokea mmoja wetu ama wawili wakasema huyu kipofu ama huyu kiwete, inawezekanaje akapona karne hizi? Kwa tendo hilo la mmoja wetu hivi ama wawili waliotilia shaka uponaji wa huyu aliyeletwa, maombi yetu yanaweza yasifike katika kiti cha rehema cha enzi. Kwa hiyo Yesu anapomchukua huyu kipofu, agenda yake ni hii. Inawezekana hawa waliomleta miongoni wao wapo waliokuja tu kwa ushabiki ya kwamba ni kweli kabisa tumesikia habari za huyo Yesu, lakini tuna mashaka ya kwamba anayoyafanya sio sahihi. Kwa hiyo Yesu anachokifanya, anamshika mkono huyu kipofu, wanatoka mpaka nje ya kijiji, huko ndiko anakotoa muujiza. Na anapomponya huyu kipofu, anamwambia sikiliza, wala usirudi tena kijijini, nenda nyumbani, na wala usimwambie mtu yoyote habari ya mambo niliyokutendea. Maana yake ni nini? Sio mambo yote ambayo Mungu anakutendea unapaswa kushuka hapa, kufika hapa mbele na kutoa ushuhuda. Kuna watu wamekuwa makini sana. Jamani, ninamshukuru Mungu sana. Kwa mwaka 2020 nilimlilia Mungu, nikaomba, nikafunga siku 3. Lengo langu ilikuwa ni kutafuta mchumba, na Bwana akanisaidia nikapata mchumba. Baada ya miezi miwili mitatu hivi, huyu mtu aliyekuja kutoa ushuhuda hapa amepata mchumba, mbona hatupati matangazo yanayoleta amani? Hatujui hata uchumba umeishilia wapi. Rafiki zangu, sio mambo yote ambayo ni lazima Mwenyezi Mungu akinitendea ni lazima umati kama hivi ujue. Ni kweli kabisa, wote tunaimba twenenda Sayuni, lakini kuna mambo ambayo Bwana atakaponitendea na Bwana atakapokutendea inahitaji utulie, ili sifa na utukufu vimrudie yeye aliyefanya. Hahitaji wengine wafahamu. Nadhani nikwambie hivi, inawezekana katika maisha yako kwa mwaka 2020 kuna mambo ambayo uliona kabisa hayaendi. Ninakutangazia ushindi. Ikiwa tutajitoa kikamilifu, tunahitaji mguso wa pili kutoka kwa Yesu, mambo yetu yatabadilika. Na mguso ninaozungumzia sio mguso wa mume wako. Ninaongea habari ya mguso wa Yesu aliyekwenda msalabani akachuruzishwa damu. Na huyo ndiye akinigusa maisha yangu yanaweza kubadilika. Haijalishi 2020 nilizarauliwa kiasi gani, nikiyatoa maisha kwa Yesu mambo yatabadilika.